Kwenda Ikulu kwanza ni heshima pekee, naona ni kama mtu kualikwa na kula chakula, naona. Sasa wedha umepata hujapata, ni mama na huruma yake. Mheshimiwa Rais ana huruma ya pekee kwa sababu aliona hawa watu na wafariji namna gani. Wameingia kwenye losers, wamekwenda kule, wameluza kurudi na kikombe. Naona sasa anawafariji namna gani? Basi niwaite angalau Ikulu wale ubwabwa.
Mtazamaji, aliye mbele yetu ni Daktari Rafael Chegeni ambaye yupo sehemu ya mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba, ambaye na yeye leo amekuwa sehemu ya historia ya kutangazwa kwa wiki ya wenye nchi, unaweza kusema hivyo, wiki ya klabu ya Simba ambayo inaanza tarehe 1 inakwenda kutamatika tarehe 6, lakini inaanzia tarehe 29 30 ya Jumamosi. Mzee wangu, kwanza hongera, hatujaona muda mrefu sana, lakini pia nataka uniambie kile ambacho unakiona kwa jumla, namna ambavyo klabu ya Simba inauendea msimu wa 2023 2024. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza napenda ni kushukuru sana kwa fursa hii, lakini vile vile leo ni siku ambayo ni muhimu sana kuweza kuwajulisha Watanzania na wapenzi wa klabu ya Simba kwamba tunazindua wiki ya mnyama, wiki ya unyama kuanzia tarehe 29 mpaka tarehe 6 ndio itakuwa kilele cha wiki ya unyama. Lengo lake ni nini? Lengo lake ni kwamba Simba ni moja ya timu kubwa sana katika bara Afrika. Sasa hivi inachukua nafasi ya 7. Ni kigezo ambacho kikubwa sana na hasa cha kujivunia kama Watanzania. Tuna timu inayotoka ukanda wa kusini mwa Afrika na hasa upande wa mashariki, kwamba Simba ni timu ambayo inabeba taswira kubwa sana ya nafasi katika soka la Afrika. Lakini pili, Simba kupitia bodi yetu ya wakurugenzi tumejipanga kivingine safari hii. Misimu miwili tumekuwa tukipoteza baadhi ya vikombe, lakini tumesema safari hii tunaitengeneza Simba ambayo itakuwa ni ya kutoa burudani, kuleta ushindani na kubeba vikombe vyote ambavyo hatunavyo kwa sasa hivi. Lengo letu sasa hivi ni vikombe vya juu zaidi tunavyotegemea. Sasa kwa wiki hii nafasi ambayo tunawashirikisha wapenzi wote wa kandanda hapa nchini wakiwepo wana Simba kuweza kushiriki kwa pamoja kwamba hii ni klabu yao, hii ni timu yao, washiriki katika matukio yote ya kuhakikisha kwamba jamii inakuwa ni sehemu mojawapo. Lakini pili, tumeshikiana na benki kubwa sana, benki ya CRDB na benki ya NMB na NBC. Hawa wote wamekuwa ni wadau wakubwa sana kwa Simba, kwamba unapokuwa mshabiki kindakindaki wa Simba, fungua akaunti pale, kuna faida lukuki ambazo zimezungumzwa. Sasa hii ni timu pekee imekuja na hizi product. Hakuna timu ambayo imeshawaza kubuni kitu kama hiki, lakini Simba pekee ndio imeweza kuanza na swala hili. Lakini angalia hata matamasha, Simba ndio timu ya kwanza na ndio timu kongwe kwa kubuni na kuanza tamasha. Kwa hiyo wengine wanaiga tu, wanaendelea kuiga na kadhalika. Lakini kwa msimu huu tumekutengeneza kikosi. Kikosi hicho ni cha kupasua bahari. Naona tarehe 6 wewe kama ni mshabiki wa Simba na Mtanzania mpenda mpira, njoo ufurahi, njoo upate burudani yako. Ni kipindi cha kupata burudani na kumwagilia moyo wako uliojaa furaha.
Ngoja furahi.
Yes.
Kuna kitu ambacho tunastahili kuwapa hongera taasisi ya club, taasisi ya Simba kuja na wazo la kupeleka uzinduzi wa jezi kwenye kilele cha mlima mrefu zaidi barani Afrika, mlima wa Kilimanjaro. Hongereni moja. Lakini pili, kwa watu wa data, baadhi wanasema kwamba ukiondoa Royal Tour ambayo ilikuwa inamhusisha rais wa nchi, basi tukio la klabu ya Simba kuzindua jezi kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro ni tukio kubwa la pili kwenye eneo la utalii ukiacha mambo ya mpira. Idea, wazo hili lilitoka wapi?
Limetoka kwa sababu Simba ina watu makini kwa sasa hivi. Tunawaza vitu kwa umakini zaidi na kwa weledi mkubwa zaidi. Na ndio maana matukio yanapokuwa namna hii hayaji kwa bahati mbaya, yamepangiliwa. Kwa hiyo tukio hili ukiangalia, kwanza limetangaza sana nchi katika swala la utalii, lakini pili limehamasisha kwamba Simba inaweza kabuni kitu na ikafanya kitu ambacho kawa ni icon katika nchi hii na katika bara Afrika. Kwa hiyo sasa hivi Tanzania kupitia mlima Kilimanjaro tumeweza kusema kwamba Simba imeendelea kuongoza. Na ndio maana hata jezi za Simba tunasema Visit Tanzania. Hii inatoa brand kubwa sana na inashawishi watu wengi sana kuitambua Tanzania, na hata Simba inapocheza nje ya Tanzania. Kwa hiyo Tanzania inatangazwa sana na Simba. Nilitarajia kwamba Hata bodi ya utalii na taasisi zingine zote zinazosema mambo ya utalii wanapaswa kuipa Simba kipaumbele zaidi, kwa sababu ndio timu pekee imebeba utalii, imebeba namna kutangaza Tanzania nje ya mipaka yake.
Tegemea na nyinyi mnaweza mkabadili mpango kama walivyobadili wenzenu wakafika hatua fulani wakaingia mkataba na kampuni nyingine kwenye jezi, au nyinyi mtabaki na Visit Tanzania?
Visit Tanzania sisi wala sio wadhamini. Sio wadhamini Visit Tanzania. Lakini tunatumia Visit Tanzania kwa sababu sisi ni wazalendo. Kwa sababu ni wenye nchi. Mwenye nchi lazima wanajua kwamba uzalendo ni wenye nchi. Hii ni nchi yetu. Kwa hiyo lazima tuitangaze. Visit Tanzania si udhamini kwa Simba.
Mnarudisha kwa jamii. Kuna neno linasema kwamba kuna namna ambavyo mmejisikia kuumizwa kidogo. Kuna wenzenu wanapata nafasi ya kwenda mpaka Ikulu kupeleka medali, imewafanya mje msimu huu mkiwa mmejeruhika sana na kutaka mrudishe utawala wenu na nyinyi mpeleke Ikulu kombe. Ndivyo ilivyo au maneno tu ya mtaani huko kwenye mitandao?
Kwenda Ikulu kwanza ni heshima pekee, naona ni kama mtu kualikwa na kula chakula, naona. Sasa whether umepata hujapata, ni mama na huruma yake. Mheshimiwa Rais ana huruma ya pekee kwa sababu aliona hawa watu na wafariji namna gani. Wameingia kwenye losers, wamekwenda kule, wameluza kuda kikombe. Naona sasa anawafariji namna gani? Basi niwaite angalau Ikulu wale ubwabwa.
Na nyinyi mkaitwa mkaenda, na nyinyi hamjapeleka medali, wenzenu mpeleka medali.
Naona
Wenzenu wamefanya kazi mpaka finali wamefika.
tuliwasindikiza wenzetu. Naona
Kwa hiyo nyinyi mtakuwa mnawasindikiza Yanga kwenda Ikulu sasa.
safari hii sisi tukienda sisi Ikulu na vikombe.
Ubingwa wa AFRIKA unakwenda Ikulu.
Hivi safari hii tukiitwa si Ikulu ni vikombe.
Unamwahidi mama kwamba kombe la kwenda la AFRIKA.
Wewe timu ya Simba umeiona lakini? Una mashaka nayo? Wewe subiri tarehe 6 hapa uone vitu. Tumeweka vitu vya uhakika. Hii Simba sasa hivi sio Simba ya huko, ni Simba ya kimataifa.
Nafasi ya saba ni kitu kikubwa, lakini kuna eneo watani wenu wa jadi wamekuwa kama wanawapiga gap hivi, namna ambavyo wanakuwa karibu sana na mashabiki wa Tanzania visiwani. Lakini nimesikia leo hapa na nyinyi mnaenda moja kwa moja kupeleka ujenzi mkubwa wa hodi ya mama zetu wa upande visiwani. Ili eneo wenzenu wamekuwa wametumia vizuri sana. Mmekuona kama kuna maeneo mnaachwa huku.
Unajua unapopeleka jezi na mtu anayepeleka msaada wa kusaidia na vitu vili tofauti. Umepeleka jezi kukabidhi jezi na mimi naleta msaada wa kusaidia jamii, yupi ni bora zaidi? Sisi tunafanya kinamna. Hata unaona benki ya CRDB, NMB, NMBC tumeingia kinamna with the products. Tukuja na products, wenyewe wamekuja tuna maneno na wanaiga. Na tunaenda kuiga tu. Sisi tunajua Simba inaongoza, wengine wanaiga.
Skudu umemwona, lakini wewe mwana michezo utakuwa umeangalia tamasha la wenzenu juzi. Skudu ameonekana pale jezi nambari 6 akafanya vitu watu wamefurahia. Kwako wewe ni mchezaji wa namna gani ulivyomuona?
Tumpe muda.
Skudu tumpe muda.
Tumpe muda. Kwa sababu unajua hata kuna kijana mmoja kwamba kwenye mtaani alikuwa anaonyeshwa anacheza kuliko hata Skudu, anacheza mpira na kadhalika. Sasa tumpe muda Skudu.
Kwenye tamasha la Simba.
Na mchezaji nadhani ana historia yake, ana nafasi yake. Tumpe muda nadhani. Anaweza pengine akafanya kila ambacho wanayanga na Watanzania wanategemea, kwa sababu level ya wachezaji wa Simba ni level tofauti. Umeona?
Mzee wangu, tumeona mmemuuza Pape Ousmane Sakho kwenda Ufaransa. Haya, kwa malengo yenu mlionayo ya msimu huu kwenda kuwania ubingwa wa AFRIKA, hamuoni kama kuna kitu mtamisi kutoka kwake?
Sisi tukibadilisha ni bandika bandua, anayetoka na ni bora zaidi. Sasa ukielewa dhana hiyo kwamba anayetoka na ni bora zaidi, huna haja kuuliza maswali zaidi hapo. Vifaa vilivyoingia ni bora zaidi. Kwa hiyo hatuna shida. Kijana wetu Sakho amecheza vizuri, tumemuuza, tumepata na pesa. Si tumepata pesa ndio.
Wenzenu muuza Mayele kule. Mayele kauzwa kule.
Wapata shilingi ngapi? Wapata shilingi ngapi?
Nchi inakosa kutemeka sasa.
Wapata shilingi ngapi? Wapata shilingi ngapi?
Bilioni 2 inasemwa.
Wapi? Wapi?
Wapi maana unakataa? Bilioni 2 zinasemwa.
Ziko wapi?
Luis Miquissone ameingia.
Sasa
Inaonekana kama haipo kwenye ubora wake, picha zinaonekana kidogo ana mwili mkubwa kidogo, kama muda hayuko fit vya kutosha. Ujio wa Miquissone, nataka uniambie kwa matarajio ya klabu yako na mashindano ya kimataifa, mashindano ya ndani, unamuona Miquissone wapi msimu mpya?
ile kijana nafahamu, Konde Boy nafahamu historia yake. Unajua kwanza kusajiliwa, unajua walitamaniwa sana. Watu wanaanza kutangaza, sasa tuchukua Miquissone yeye anakuja kwetu, anakuja kwetu.
Utakozungumza Yanga au manake?
Sijui kama ni wao.
Mzee, kwa umri wako unashindwa kusema mambo.
Walitamani. Walitamani, unaona? Mtoto akasema nirudi nyumbani. Narudi nyumbani. Anajua hapa ni nyumbani. Na mnajua Miquissone. Mchezaji hata anapopewa nafasi na hata Skudu umpe nafasi.
Nampa nafasi na tunapenda kuwa na timu ambayo ni imara zaidi. Hakuna Simba imara kama Yanga ni mbovu. Tunataka Yanga iwe imara, iwe Simba imara zaidi. Ndivyo ilivyo namna hiyo. Na mpilani, katika mpira lazima kuwa na ushindani ambao unafanana. Sasa sio kwanza timu gani sasa? Yanga akiwa chini sana tutashindwa. Kama Ihefu, si timu gani? Hapana. Tukaenda kwenye kiwango kizuri ili tupambane vizuri. Yeah, yes.
Baba, mimi nashukuru sana kwa muda wako, lakini wewe pia ni mdau mkubwa wa michezo. Mimi nakufahamu vizuri Mwanza na kwingineko mara kadha wa kadha nakuona, lakini pia ni mwanasiasa hodari na kijana na ni kijana mchapakazi pia. Asante.
Sijana.